Wabarakatuh. Bismillahi, bismi ninatamka kwa jina lako Kudusi, Muhammadi rasulika, nao wake wafuasi, niweze kuvitamka vina mizani kiasi. Mbele yako najiweka, Mheshimiwa Raisi, amani ziweze fika kwako bila wasiwasi. Shukrani za hakika toka kwetu wafuasi. Si mahiri kuandika, moyo una wasiwasi. Mkononi nimeshika, niisome karatasi, nisije kubabaika nikajitia nukusi. Mama Samia hakika keti bila wasiwasi, chaguo lake Rabuka aliyekupa nafasi. Wapo wanahangaika wenye tamaa ya fisi, walidhani hutafika japo mwaka kwa kuhisi, wamesha paraganyika ule wako mwendo kasi. Miradi yakamilika kwa viwango na halisi. Bwawa limekamilika na reli haina wasi. Shule umezitandika wala hatusemi basi. Zahanati kadhalika umezijaza nafasi. Watu wanababaika ule wako ufanisi. Pabaya umewashika kwa hoja kuwafilisi. Lenga unakokutaka, tuko nawe wafuasi. Ibada tunazishika, dini zetu kwa nafasi. Wakati unapofika huongoza makasisi. Amani uloiweka na swala huwa jepesi. Mheshimiwa Rais, nakuomba kujadili kama itakupendeza, chuo kikuu cha pili Islamu kutengeza, utuachie dalili dini kuiendeleza. Takbir! Kutimiza jambo hili nafikiri na kuwaza ya watu rasilimali wenye sifa kutengeza, waliofanya awali mazuri ya kupendeza. Idrisa wa awali Benki Kuu kaiweza, Hawa Mmanga wa pili kasha fedha kazijaza. Dau awe muhimili wa jambo kulimaliza. Mashehe wasiwe mbali, Kundecha awe wa kwanza. Imamu wa Maamuri na Walidi wataweza. Kabeke na mkubali naye namtanguliza. Iwe kamati kamili kama itakupendeza, nawe utaijadili kupunguza kuongeza. Tafadhali, tafadhali mama, twakubembeleza. Nimewataja kalili, wapo wengi wanoweza. Mawazo yangu dhalili, mpungufu wa kuwaza. Ikiwa nina muhali, nisamehe kukukwaza.
Utajiri wa asili pwani tumetelekeza, nazi zimekuwa ghali kwa mashamba kuyauza. Mradi wa zao hili bado hatujauweza. Ardhi rasilimali nayo tutaipoteza. Wananchi tuwajali, elimu kuieneza, wawe na hisa kamili kwa wajao kuwekeza. Ni jumuishi sahili ya uchumi kuongeza, bora kulipwa kalili zilobaki kuwekeza. Wale waliolipwa mali kutunza hawakuweza. Nini kilichofanyika? Ni chapati za samli, michuzi ng'ombe na pweza, wake wawili wawili, vimwana wa kupendeza, bali kuzalisha mali hakika hawakuweza. Rabbi, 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 wavize akili wawazao kutukwaza, mitandao kuidhili, kura zetu kupoteza, wape upofu kamili, washindwe kutekeleza. Rabbi, wavize akili wawazao kutukwaza, mitandao kuidhili, kura zetu kupoteza, wape upofu kamili, washindwe kutekeleza. Kwa leo tushike hili, twaomba Mola muweza, dua yetu ikubali, amani kuieneza. Kwa Samia kura za taifa hili, kwa Samia kuzijaza, na wanaomkubali kura kuzisheneheza. Wazee wetu awali wape pepo ya mwangaza, kuwajalia kubuli taifa kutengeneza, umoja kuwa kamili na amani kueneza, na wape pepo halali kongamano walowaza, na usiwaache mbali wanaolitekeleza. Wao na sisi ahali ukumbi tuliojaza. Kadi tamati kauli, utenzi ninamaliza. Tupe riziki halali kwa njia zako muweza. Wengi tumetoka mbali, turudi kwa kuteleza. Amin, amin, amin. Allahu takbir. Sallu ala nabi. Ni Idi Abdallah Chaurembo wa Kijitonyama. Jina la uandishi Bubu Kasema.
Asante sana. Bubu kasema na bubu kasikika. Shairi zuri kabisa kutoka kwake, linaenda sambamba kabisa na maneno ambayo yapo katika bango ambalo Mheshimiwa Rais analiona pale mbele, lakini liko mbali sana. Na bango linasindikiza shairi linasema, busara zako, hekima zako, uvumilivu wako, vyote vimeondosha giza na kuleta nuru kwa taifa. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema na ushinde kwa kishindo kila utakaloshindana. Na tuseme amin, tuseme insha Allah. Asante sana. Tunaendelea na ratiba yetu. Baada ya kupata shairi hilo, sasa hivi tunakwenda kwenye tukio la salamu za viongozi. Tunaomba radhi viongozi, mko wengi, lakini mtawakilishwa katika hizi salamu. Wa kwanza kabisa kiongozi wa BASUTA, dakika 3. Tutakuomba uje hapa mbele Uwakilishe Waislamu katika salamu zako. Ajiandae Sheikh Funad Islamic Foundation kwa niaba ya taasisi zingine zote. Karibu.